Ndugu zangu waandishi wa habari, nimeomba kuongea na nyinyi leo kwa ishu moja iko mbele yetu kwamba kuna kitu kimejitokeza kuhusu kampuni ya Yono na watu wa taasisi moja inaitwa RSA, Road Safety Ambassador, ni NGO hii pamoja na TANROADS. Wametuchafua kwenye mitandao ya kijamii kwamba sisi Yono Auction Mart tunajiita Yono, wanaojiita Yono. Sasa ndugu zangu, nimewaita hapa tufanye ufafanuzi kidogo. Kampuni ya Yono ni kampuni halali, inalipa kodi, imesajiliwa. Kwa hiyo kampuni ya Yono iko kisheria, hatujiiti, tuko kisheria. Sasa kitu ambacho nataka nipate clear notes kutoka kwa wenzetu wa RSA, Road Safety Ambassador, kwamba waliwezaje kwenda kupublicize hiki kitu kwenye social media na kupitisha kwenye magrupu mengi sana kutuchafua sisi kampuni ya Yono bila kuja kubalance story kwamba hawa wanaojiita Yono ni Yono kweli au ni Yono matapeli. Kwa maana matapeli huwezi kuwazuia mjini. Wako watu wanajiita polisi wakati sio polisi. Wako watu wanajiita maafisa wakubwa wa serikalini, kumbe sio maafisa wakubwa wa serikalini. Hawa watu wanaojiita RSA, mimi nafikiri wamekosa busara. Walifikiri walitakiwa waje kwenye kampuni ya Yono kubalance story kama walivyowapigia TANROADS wakakataa kwamba wao hawana mkataba na Yono. Na sisi tunasema hatuna mkataba na Yono, hatuna mkataba na TANROADS wa hizo wrong parking. Sisi kampuni ya Yono tuna kazi kubwa, tunatenda na TPA, tunatenda na benki zote tunazozijua mjini. Kwa hiyo hizi kazi za kukamata barabarani hatumo na hatuna mkataba. Kwa kama walivyokataa TANROADS na sisi tunakataa, hatuna mkataba nao. Lakini hawa RSA walipashwa kuja kubalance story. Sasa kitendo cha kurupuka na kwenda kuisemea kampuni vibaya ni matapeli. Wametupa sifa zote wanaozijua wao. Sasa sisi tunasema hivi, RSA tunawapa siku 7 kuthibitisha kauli zao. Wakishindwa kuthibitisha kauli zao ndani ya siku 7, tunapanda nao mahakamani. Wakathibitisha hizi kauli mahakamani. Na niwashauri tu kwamba unapodili na kampuni au taasisi, jaribu kubalance story. Hata mtu binafsi si vizuri sana kumchukulia hatua bila kwenda kumhoji. Kuhojiwa ni haki ya mtuhumiwa. Kwa hiyo wameituhumu kampuni na kuipaka matope bila sababu za msingi. Sasa kama ninavyosema tena, narudia, kama mkurugenzi mtendaji kwa niaba ya kampuni ya Yono, nawapa siku 7 wathibitishe kauli zao. Feli ya kuthibitisha kauli zao, tutawapandisha mahakamani ili tukaelewana vizuri. Kwa sababu hawa Road Safety Ambassador sio mara ya kwanza kuishambulia kampuni ya Yono. Mimi nafikiri wa Tanzania, natoa ushauri kwa Tanzania, uwe ndani ya nchi na nje ya nchi. Ukiona mwenzio ameanzisha kitu kizuri, jaribu kumfuata na kugema elimu kwamba amefikaje pale, na si unakuwa na lengo la kumporomosha, kumporomosha, kumporomosha. Serikali inasisitiza watu waanzishe viwanda, watu waanzishe ofisi. Sisi tuna create ajira. Yono Auction Mart hatuko Mr and Mrs. Yono Auction Mart kuna madigrii hapa yako kibao. Sisi wenyewe wakurugenzi tunasoma PhD na vijana wengi walioko hapa ni magraduate. Kwa hiyo watu wanapata riziki. Inakuwaje wewe Road Safety Ambassador, tena wewe ni nani profit organization, unataka kwenda kuibomoa kampuni ambayo imejengeka kwa muda mrefu sana? Nafikiri wanatakiwa wajitathmini utendaji wao. Sisi Yono Auction Mart tuko kisheria na tunafanya kazi nyingi sana na tuna mikataba mingi sana. Kwa hiyo hapo itamka Yono Auction Mart and Company Limited ni kampuni kubwa sana. Tumejenga kwa muda mrefu sana, tumefanya investment kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ukiona brand ni kubwa, tumetumia msuli mkubwa sana kuijenga. So Road Safety Ambassador within a minute wanataka kuidestroy. Wenzetu wa Ulaya wakijenga brand kubwa kama hii wanaiuza. Unaweza ukaiuza kwa 10 billion ukaanzisha kampuni nyingine. Kwa hiyo wao within a second wanataka ku destroy brand yetu. Kwa kweli ndio maana nasema tutalia nao kama kampuni ya Yono. Lakini pia kwa message hii ni wakaribishe watazamaji na wasikilizaji, kampuni, serikali, taasisi za watu binafsi wafanye kazi na kampuni ya Yono Auction Mart. Kwa sababu Yono Auction Mart tunajitambua, tuko vizuri sana, tunafanya kazi vizuri, ndio maana tupo sokoni hadi leo. Yono Auction Mart utapeli haupo. Na niwasihi hawa wanaojiita matapeli, wao wanaojiita Yono, kuanzia kauli ninavyoongea, hebu wewe mwananchi ukiona mtu anakukamata, si unaomba kitambulisho? Omba kitambulisho, jiridhishe ni nani. Umeshindwa kuridhika naye, ndio maana kuna vyombo vya ulinzi na usalama. Kamata, weka ndani.
Kamata, weka ndani. Anajiita Yono, muite, muonyeshe, kuonyesha kitambulisho. Kwa hiyo niombe wananchi wanaonisikiliza, mtu akikukamata uhoji uhalali wake wa kukukamata. Mtu anakuomba rushwa, jiridhishe. Uweze ukatoa hela, uweze ukakamatwa ovyo ovyo tu. Kwa hiyo niombe kabisa wanaotumia jina la Yono mitaani kama wapo, na wewe unayekutana na huyo Yono anayejiita Yono, kamata, weka ndani, kisha kuanzia hapo pata uhalali wake. Mimi niwasihi wafuate sheria.